J Plus, Jimmy Master, Jimmy Mponda. Huyu jamaa ni hatari sana na ana vipaji kibao. Jamaa ni producer, director, storywriter na mwigizaji pia. Tangu aanze sanaa ya filamu mwaka 94 mpaka sasa ana filamu kali kama vile Shamba Kubwa, Unga Adui, Kifo Haramu, Misukosuko, Double J, The Foundation na nyingine nyingi. Mwaka 2005 Jimmy Master alijizolea umaarufu mkubwa sana baada ya kutoa movie yake ya tano ambayo ilipewa jina la Misukosuko, ambapo ndani ya movie hiyo alimshirikisha Sebastian Mwanangulo ambaye naye umaarufu wake ulianzia hapo alipobamba na jina la Inspector Seba. Pia kumbuka jina la J Plus lilizaliwa kwenye movie hiyo ya Misukosuko. Misukosuko ilisisimua Watanzania kiasi kwamba kulitokea na mgawanyiko wa mashabiki, yani kama timu za mpira, mashabiki wa J Plus na mashabiki wa Inspector Seba. Hii ni kutokana na mpambano wao mkali katika filamu hiyo. Wabongo walifika mbali zaidi ilivyoisha part 1, wakaomba waletewe part 2, ikaisha wakaomba part 3. Filamu hii ina stori moja kali sana ambayo inakufanya usisinzie kabisa wakati ukitazama. Imagine majamaa wanatoka Dar wanaenda Mererani, wakati kwa sasa sio rahisi kuona Bongo Movie ambayo imetengenezwa kwenye zaidi ya mkoa mmoja. Jimmy Mponda amemotivate watu wengi sana kuingia katika filamu hasa za mapigano, lakini mpaka sasa sijaona hata media zikimtafuta au kupatiwa hata tuzo ya heshima. Mtitu Game. Huyu ni mmoja kati ya watu wasioongelewa kabisa hapa nchini, hususan katika tasnia ya filamu za kibongo. Japokuwa wengi wetu filamu za Kitanzania zimetutoka kabisa mioni mwetu, ila kuna watu kama Mtitu Game au Gabriel Mtitu walikuwa ndio watu waliotengeneza filamu nzuri za kibongo hapo nyuma. Huyu jamaa kupitia kampuni yake ndio waliowaibua wasanii kama marehemu Steven Kanumba, Lei, Johari, Irene Uwoya na kadhalika. Asilimia 70 au 80 za movie za Kanumba zilikuwa zinaongozwa na kutayarishwa na Mtitu. Movies kama Johari, Oprah, Magic House ziliongozwa na huyu jamaa, lakini sijawahi kuona hata media yote ikifanya interview na Mtitu Game. Hii ni kutothamini mchango wake. Kwa stori nyingine nzuri na tamu kama hizi, subscribe channel yetu ya Angel TV ili uwe wa kwanza kupata stori hizi.